Yanga mechi yake na JKT, wakati wanakwenda kucheza na JKT ambao pia iko chini ya Singida kwenye msimamo, Yanga walikuwa wamepewa odds ya 1.40. JKT alikuwa kama na 4 hivi.
Yanga na nani?
Yanga na JKT mechi ya ugenini pale Isamuyo.
Okay.
Yanga alikuwa na 1.40. Mpaka sasa hivi asubuhi hii kwenye haya makampuni Yanga naona ana 1.20, wakati Singida wana 10.
Aise, mimi nawafuata Singida leo.
10 unafuata Singida.
Mimi katika
Unataka kuliwa.
Hiyo hela nipe mimi. Alafu tukikutana jioni kwenye Joga Bonito mimi nitakurudishia mara mbili yako.
Sasa mimi najiuliza kwamba kwa ule ubora na nafasi ya Singida na aina ya wachezaji walio nani, kupewa 10 manake ni kama wewe ni
Underdog.
Kwanza nikutajie Juma
wa mwisho kabisa yani.
Ndio.
nikutajie Singida, sorry Hans.
mimi
Hold on, utazungumza unachotaka kuzungumza. Singida on paper ndio timu yenye safu bora ya ushambuliaji hapa Tanzania. Sawa. Elvis Rupia.
Unamaanisha nini? Kwa maana ya namba au quality ya mchezaji mmoja mmoja?
Ndio maana nikasema neno on paper kwa sababu kuna ambao hata hawajacheza nadhani.
Au majina.
Mtu kama Victoria Nadeba,
Cheza sio mechi moja na ametokea nje.
Mechi moja tena ameingia.
umeelewa? Mimi nazungumzia on paper. Sawa. Elvis Rupia quality yake inajulikana.
Yeah.
Sawa. Maruf Tchakei quality yake inajulikana. Jonathan Sowah quality yake inajulikana.
Yeah.
Anthony Trabi quality yake inajulikana.
Beki huyo lakini. Yeye amesema safu ya ushambuliaji.
Huyo beki. Huyo beki.
Sawa.
Wote wakina Kayeke, si wakina Arthur Bada, wote wanaocheza eneo la mbele.
Huyo Victorian Adebayo. Yaani ni timu gani inaweza kukusanyia idadi ya washambuliaji wenye class? Maanake tunasema form is temporary, class is permanent.
Poku sijui Poku, kuna mtu somebody Poku sijui.
Sawa.
Serge Poku
Serge Poku wamemtoa Al Hilal.
Serge Poko.
Ni timu gani hata Simba na Yanga zenyewe hazijakusanya maforward ya namna hiyo?
Kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja Yanga ni wazuri kuliko Singida.
kwa mchezaji mmoja mmoja.
Lakini wana wachezaji ambao
Kwa mchezaji mmoja mmoja ndio.
Mimi focus yangu nimeiweka kwenye eneo la ushambuliaji tu.
Ndio. Ndio ushambuliaji.
Sijataka kwenda kwingine huko. Kwa sababu kama tukienda kwenye eneo lingine, of course as a squad, as a whole squad, kikosi kilivyojengwa, Singida hawana squad bora kuliko Yanga wala Simba wala Azam.
Ushambuliaji.
Lakini wachezaji wao karibu wote ni wa class na quality ile ile na wachezaji walioko kwenye hizi timu kubwa.
Kamanda Singida Black Stars wana kikosi bora maana.
Sana sana sana.
hiyo safu ya ushambuliaji wao klasi yao ni kubwa.
Wana kikosi bora kamanda.
Ha?
Wana kikosi bora.
Ni kubwa.
Singida Black Stars wana kikosi bora.
Ha.
Wana kikosi chenye majina.
Sio bora.
Sasa hayo majina si mpaka yanakuwa majina kwa sababu ya ubora?
Sio bora. Sio bora.
Hivi Trabi haingii kwenye safu ya ulinzi ya Simba ama Yanga?
Unajua issue ni nini?
Au mtu anapataje jina?
Unajua Po, unajua issue ni moja.
Poko haingii Simba.
Hapa kuna vitu maybe hatujaviweka sawa, tuelewane.
Tchakei haingii Simba. Soa haingii Yanga ama Simba.
Po, ngoja nikujibu swali.
Soa nyumbani kwake ni Yanga, yeye kasema, sio wewe.
Unasikia?
Yeye mwenyewe kasema.
Unasikia Po Mkae? Unasikia Po Mkae?
Wewe ulikuwa wapi?
Issue ni moja.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Kuna vitu tofauti.
Shemeji anaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu kiasi fulani anaendelea vizuri. Hatari kweli kweli.
Unasikia? Kuna baadhi ya vitu inabidi tuelewane.
Ndio.
Unaweza ukawa na wachezaji wenye majina makubwa lakini hauna timu. Ndio maana mwanzoni mimi wakati naanza kufanya analysis nilitaja neno kwamba Singida wana wachezaji wenye majina makubwa lakini haichezi kama timu. Ndio maana kuna mabadiliko mengi sana kwenye kikosi chao. Mwalimu amekosa first 11. Mfano, una PSG ambayo ina Messi, ina Neymar, ina Mbappe. Lakini Thomas Tuchel alistruggle. Akaja kuichukua Chelsea ambayo ina majina ya kawaida akaitengeneza kuwa timu.
Lakini haikupoteza ubora wa wale wachezaji
Ungenisikiliza Juma kwanza. Akaja akakutana na Chelsea ambayo ina majina ya kawaida akaitengeneza kuwa timu, ikacheza kama timu, ikampa Champions League. Kuna kutaja majina ya wachezaji, afu kuna kutaja timu.
Hansi, umezungumza vizuri sana kwa sababu hawa wachezaji wote ambao wapo Singida Black Stars wamehitajika Yanga na Simba, baadhi
Sijui kama mnanielewa vizuri.
kabisa.
yao Arthur Bada, Poku, Victor Adebayo,
Na
Soa mwenyewe.
Damaro mwenyewe.
Soa, Rupia,
Tena nikwambie kitu kimoja.
Damaro mwenyewe.
Nikwambie kitu kimoja.
Damaro alikuwa target ya kwanza ya Simba.
Huyo aliozungumza juzi hapa akasema yeye kwake ni Yanga, aitwaje?
Soa.
Soa.
Soa,
Yeye yule pamoja na yule piga pass, sisi tunacheza na JKT. Ndo Bada, sio namba 60.
Arthur Bada, yes, Arthur Bada huyo.
Wale kwa Taarifa nilizokuwa nazo, hata ujio wao wa kuja hapa Tanzania walikuja kwa tiketi zilizotumwa na Simba.
Yeah. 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 Arthur Bada ndio Simba wakaenda kumchukua huyu Jean Charles Ahoua.
Sawa? No, sio wakaenda. Walikuta Simba tayari wameshachukua Jean Charles Ahoua, hawana nafasi ya kumuondoa Ayubu.
Yeah.
Sawa? Wakawa wanazungumza na Ayubu na mchezaji mwingine. Sawa? Ikashindikana kwa sababu ya tena sio mchezaji mwingine na Ngoma. Unajua Ngoma alikuwa ni on and off, eh? Walikuwa wanataka kumwacha. Sawa, wakati wanazungumza wakajikuta kwenye maeneo kwamba wanapaswa kulipa hela nyingi mno ili kuvunja mikataba yao.
Nakumbuka.
Sawa? Wakawa wanatamani wale wachezaji wawasajili wawapeleke kwenye klabu nyingine kwa mkopo. Unaelewa vizuri? Wale watu wa klabu ile wakasema sisi hatutaki, bora wangekuja kwetu moja kwa moja.
Yeah.
Sawa? Ndio wao wakaanzisha mahusiano mengine sasa. Wakaenda huko walikokwenda sasa. Unaelewa? Lakini mimi nataka kukuongezea hapo kwamba waliletwa huku, walikuja special kwa ajili ya mnyama au watu.
Da.
Na kitu kingine po kwa kukuongezea kwenye kauli ya
Yes.
Umeelewa?
Hans,
Naelewa. Hiyo naifahamu.
Walikuja wakiwa wame make names. Na hauwezi kutengeneza jina tu ukawa hauna uwezo.
Yeah.
Jina linakuja baada ya wewe kuonyesha uwezo wako.
uwezo
Hata huyu Trabi huyo.
Kwa haya
Hans unakumbuka?
majina mimi kwanza nikubaliane na kitu kimoja
Alikuwa anaenda Simba.
Yeah.
ambacho ni cha kitaalamu kabisa. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri na usiwe na timu.
Yes.
Yeah, ni kweli.
Timu ni kitu tofauti kuwa nacho na wala hakitokani sana na kuwa na wachezaji wazuri.
Inawezekana.
Wachezaji wazuri, more technical players you have, lakini hauna timu. Sawa? Kwa sababu mfano ambao watu wengi wanaweza wakauelewa wa haraka ni wakati Leicester City wanachukua kikombe cha EPL. Man City walikuwa na wachezaji wazuri kuliko timu nyingine yoyote.
Na ukizungumzia muktadha wa Leicester, Arsenal, Manchester, Spurs zote on paper zilikuwa na vikosi bora kuliko
Nadhani hapo kauli yangu sasa inaeleweka.
Lakini wale walikuwa na timu kwa sababu walikuwa na muunganiko ambao ulikuwa bora kuliko any football club inayocheza EPL kwa wakati ule.
chemistry.
Lakini haiondoi kwamba City walikuwa na wachezaji bora. Sawa? Walishindwa kujitengeneza kama timu. It takes time wakati mwingine. Kwa haiondoi kwamba Singida wana wachezaji bora.
Ni kweli.
Wana wachezaji bora. They have more technical players.
Na ndio maana kwa mfano huo huo wakati City alipojenga timu yake akabeba EPL mara 4 mfululizo.
Na nikwambie ndio maana hawa wa Singida hawa, unajua inawachukua wachezaji bora, wachezaji wakubwa wana tabia ya kujipambanua kwenye mechi kubwa.
Nadhani
Sawa? Kwa sababu ndio aina ya mechi they feel kwamba sasa tunataka tuonyeshe.
Yeah.
Singida huku kukua hakuna timu zai kuanza leo, lakini walijipambanua against Young Africa. Unaikumbuka ile mechi iliyochezwa
Zanzibar.
Zanzibar.
Zanzibar?
Yeah.
Kiliubana kweli kweli. Unakaa sehemu unasema yes. Sawa. So that spirit, na ukiondoa hivyo vitu vingine, kama mwalimu nafikiri wangeendelea kuwepo wale walimu. As we speak now, wangekuwa tayari wametengeneza timu nzuri.
Uchebe.
Na of course ni
Na ndo kitu nilikuwa nataka niongeze hapo kwa Hans.
Okay.
Yaani kuna muda tunaweza tukasema hawana timu bora ni kwa sababu ya hivi ambavyo wanavipitia. Tunazungumza kuna takriban makocha watatu. Kocha ambaye yuko Young Africans sasa hivi alikuwa pale, hajacheza hata mechi moja ya kiushindani, hayupo kwenye timu. Timu amewahi kuiongoza technical director wao, amewahi kukaa kwenye bench.
Yeah, Ramadhan.
Yes, yani unaona kuna mabadiliko ya vitu vingi, na ndio maana hata Hans alizungumza timu ina first 11 mpaka leo chini ya nani? Kila mtu alikuja na mpango mkakati wake na anachokihitaji kitokee kwenye kiwanja. Kwa hiyo kuna muda mimi siwezi nikawahukumu Black Stars kwenye picha hiyo kwamba wanaikosa timu, ni kwa sababu ya hivyo wanavyovipitia.
Ila hiki ni kitu ambacho ayo wewe umepita pita sana na hawa viongozi baadhi ya Singida Black Stars umekaa nao.
mimi
Naona kwenye management yao hakuna utulivu, hakujakaa sawa sawa kwenye namna ya kuiongoza hii timu.
Kwa sababu anayefanya kwa sababu maamuzi, anayefanya maamuzi ni mmoja tu.
kwa maana anayefanya maamuzi.
Unaona?
Kwa kujibu swali lako, uliniuliza swali kuhusiana na bookmakers. Singida kupewa odds ndogo, wamepewa kama timu nyingine zinavyopewa dhidi ya Yanga. Sio kama tunaelewana. Leo Mashujaa akija kukutana na Yanga, Yanga huko nyumbani, Yanga unakuta ana 1.16, ana
Kaka,
Sio kwa Singida kupewa 10.
1.08, ana moja ngapi?
Singida hawezi kuwa JKT hawezi kuwa mgumu kulikoni
Hawezi kuwa bora.
Sasa issue ni nini?
Singida.
Issue ni nini? Unajua bookmakers wanaangalia vitu vingi bwana Juma. Utaangalia current form. Current form ya Yanga na Singida ni mbingu na ardhi. Kwenye mechi 4 zilizopita Singida kapoteza 3, kashinda 1.
JKT alitoka kupoteza ngapi?
Sio kama tunaelewana.
Wakati JKT anaenda kucheza na Yanga, JKT alikuwa ametoka kupigwa huko
Bwana.
Unasikia?
Na Costi hatujawahi kushinda mechi 6.
na Coast Union.
Singida akipoteza mechi leo atakuwa amepoteza kama timu nyingine.
Hakuna naye kataa.
Yaani issue sio kupoteza.
Unasikia?
Issue sio kupoteza.
Hans.
Sasa mimi mnataka mnihalalishe kwamba kuna nini au?
Hizo fikra zako.
Yaani
Watu wanakuambia tu kilichotokea kwamba haiwezekani kwenye hali ya kawaida ionekane JKT against Yanga ni ngumu kuliko ni Singida
Sasa.
kuliko Black Stars.
against Yanga, wakati ukiwaweka Singida na JKT
Kuanzia kwenye standing.
Hata Yaani hata ukienda kwenye current form.
tofauti kabisa. Kwa yani ni akili ya kawaida, wala haitaki uende darasa 7. La 7 ni mbali mno kuja kujua hili jambo kwamba
Yaani hata ukienda kwenye hiyo current form unaizungumza.
Hakika.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.